Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu mama yetu Epifania mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Tutaitikia twakuomba utusikie. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Tuwaombee wale wote wanaohuzunika kwa kifo cha mama yetu Epifania. E Bwana, watulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mwenyezi Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu, umependa kumwita kwako huyu mama yetu Epifania kutoka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka.
Tunaomba yule anayehusika na mashine atoe maelekezo jinsi ya kushusha mwili.
Tunamkabidhi huyu mama yetu kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunamuomba Mungu akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Basi tunaomba mapadre na masista walioko hapa, tutaweka udongo na MC tunaomba utusomee utaratibu wa wale wanafamilia wa karibu watakaotuwakilisha sote. Karibuni mapadre, karibuni masista.
Asante, tumsifu Yesu Kristo. Basi baada ya mapadri wote kuweka udongo pamoja na masista, itafuata Peter Bernard na mke wake, naomba asogee karibu. Thomas Bernard na mke wake, wake wenzake wakiongozwa na Salome Venance Mmbando, watoto wa kike wakiongozwa, watoto wake na wake zao wakiongozwa na Barnaba Bazili Mmbando, kaka marehemu akiongozwa na Didas Kesi, wadogo zake marehemu wakiongozwa na Fausta Kesi, shemeji zake wakiongozwa na Didas Martini Mmbando na wake zao, mwenyekiti wa ukoo kina Mmbando na mke wake, mwakilishi wa nyumba ya Fabiani Kisenga, Gerardi pamoja na Loisi, wifi zake wote wakiongozwa na Yohana Barnaba Mmbando, wajukuu wote wakiongozwa na Dr. Tumaini Barnaba Mmbando na wake zao na waume wao, watoto wote wa familia Makwela wakiongozwa na Froniani Venance, wakwe zetu walipooa watoto wa marehemu, majirani wote wakiongozwa na Mama Ida, wake wa kaka zake na marehemu, wageni wote kutoka Arusha, Dodoma, Dar es Salaam, Mwanza, watoto wa ubatizo wa Mama Epiphania, watoto wa kike na wa kiume na dada zake na kaka zake, Mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji.
Basi baada ya kusikia majina ya wale wote wahusika wanakwaya, tunaomba wimbo na tunaomba msiende mbali, kwa sababu tutafuata zoezi la kuweka mashada ili mafundi waweze kumalizia ujenzi kule mwishoni.
Zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, ulipenda mwanao wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo ateswe na kufa msalabani na kutukomboa sisi wanadamu. Msalaba wake umekuwa ishara ya ukombozi wetu. Tunakuomba ubariki msalaba huu utakaosimikwa juu ya kaburi hili, kama vile mwanao alivyokufa akazikwa kaburini, kisha akafufuka. Msalaba huu uimarishe imani yetu juu ya ufufuko kwa marehemu wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Basi tuombe ule mfuniko uwekwe. Wanakwaya karibuni. Kwa ishara.
Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Basi niombe padre wa familia aliyetuongozea ibada atuwekee ile shada la maua.
Mbona mataifa, e Bwana, wanafanya kazi ya Mungu wetu kwa ishara ya msalaba tuokoe.
Padre Deo, naomba mapadre wawili wapewe shada kwa niaba ya mapadre wote.
Ya msalaba tuokoe.
Naomba pia masista wawili wawakilishe masista wote. Na tunaomba mara baada ya uwakilishi wa mapadre na masista tufuate ule utaratibu uliopangwa na MC wa kulipamba kaburi la mama.
Asante baba padri. Niombe Peter Barnaba na mke wake, Thomas Barnaba na mke wake. Naposoma basi naomba usogee uweze kukabidhiwa shada hilo. Wake wenzake wakiongozwa na Salome Venance Mmbando, naomba pia wafike wakabidhiwe ile taji. Watoto wake wakiongozwa na Barnaba Basil Mmbando, niombe watoto wafike. Kaka marehemu wakiongozwa na Didas Kesi, nitaomba kaka na wale ndugu zake wengine watapewa ile shada iliyoandikwa dada. Wadogo zake marehemu wakiongozwa na Fausta Kesi. Shemeji zake marehemu wakiongozwa na Didas Martini Mmbando na wake zao. Mwenyekiti wa ukoo wa kina Mmbando na mke wake tena yeye afike apewe ile shada. Wawakilishi kutoka nyumba ya Fabiani Kisenga, Augweni Mmbando, Gerard Kuchu na Alois Kilaki. Wifi zake wote wakiongozwa na Yohana Barnaba Mmbando. Wajukuu tutashika ile shada iliyoandikwa bibi, tutashika mjukuu wa kiume na wa kike, lakini wengine tutasindikiza. Niombe wajukuu wasogee wachukue ile shada iliyoandikwa bibi. Watoto wote wa familia ya Makwela wakiongozwa na Floriani Venance. Wa Zetu walipooa watoto marehemu, majirani wote wakiongozwa na Mama Ida.
Basi unapotajwa sogea eneo la kaburi, utapewa shada au ua la kuweka.
Niombe shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu, hawakuwekwa katika rekodi lakini wapo, naomba wapewe shada. Shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu, mwenyekiti wa jumuiya Bwana Bernard Mtawa, wageni wote kutoka Arusha, waombolezaji wote wenye mashada yale ya moja moja, watoto wa kike na wa kiume, na dada zake na kaka zake marehemu, vitukuu wa Mama Epiphania wakiongozwa na Stanley Tumaini Mmbando, mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, majirani, ndugu jamaa na marafiki wote waliofika katika msiba huu wa bibi. Lakini pia pale mwisho kutakuwa na lile taji la jumuiya. Niombe wanajumuiya twende tukajikusanya katika lile taji letu. Wanapomalizika mataji moja moja, basi jumuiya tufike na lile taji letu la wanajumuiya. Asante.
Naomba tupunguze sauti za kelele, tupo katika ibada ya maziko. Naomba tumpe mama heshima yake. Pale ambapo ilazimiki kuzungumza, basi naomba ukae kimya. Endelea MC.
Asante. Wakati wanamalizia wa mataji moja moja, nitaomba basi wanajumuiya wote pale nyuma ya nyumba kuna lile taji letu tayari, kiongozi amekwisha kufika pale, wote tufike tujumuike, tuje na lile taji letu la jumuiya.
Amen. Amina.
Niendelee kukaribisha jumuiya na lile taji letu la jumuiya.
Amina.
Naomba Mama Katarina utuwekee ndoo yenye maua na frateri atusaidie hiyo ndoo nyingine. Huyu ndiye mama aliyekuwa rafiki yake wa karibu, na tunashukuru sana kila nyakati ulipokuwa unatupa taarifa anaendelea vizuri. Basi anapamba kaburi lake kwa ndoo ya maua, na frateri tunaomba uweke eneo la kichwani. Basi niombe mapadre tuzunguke kaburi kwa ajili ya picha ya kumbukumbu. Mapadre na masista, naomba tuzunguke kaburi kwa ajili ya picha ya kumbukumbu. Huyu ni mama yetu. Basi wakati mapadre wanachukua picha ya kumbukumbu, tutasali sala ya kuhitimisha. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, tunasema asante kwa zawadi ya maisha marefu ya baraka ya kudumu katika kushikilia amri ya nne uliyomjalia mama yetu Epiphania.
Tunakuomba kipindi chote alipokuwa mgonjwa na alipokuwa mzee, kama alisononeka kwa neno lolote ambalo linaweza isiwe la baraka kwetu sisi watoto, wajukuu na hata vitukuu, kwa mamlaka ya Kristo mwanao tunavunja neno hilo likawe baraka. Mama huyu akawe mwombezi wetu. Sasa tunaamini yuko katika furaha za uzima wako wa milele mbinguni. Tunakuomba ukabariki watoto na wajukuu na vitukuu, ukibariki kazi za mikono yao, ukabariki ndoto zao, wakafikia uzee ulio mtimilifu, wakikutumainia wewe katika maisha yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunaukimbilia
Ulinzi wako Mzazi Mtakatifu wa Mungu,
usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote tuendapo
hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka.
Bwana awe nanyi, atubariki sote na kutulinda Mungu Mwenyezi, Baba